Naam, asante sana mpenzi mtazamaji, karibu katika matangazo haya hapa, na moja kwa moja basi tuanzie pale nchini Marekani katika jimbo la Florida ambapo tunaambiwa kwamba jimbo hilo linajitayarisha kukabiliana na kimbunga Milton. Wakazi katika eneo la Florida wanaharakisha kabisa kumaliza maandalizi ya dharura au waondoke tu, huku kimbunga Milton kikielekea kwa haraka kabisa katika ghuba ya Tampa iliyo karibu na watu wengi kabisa. Milton kwa sasa ni dhoruba ya aina ya 5 yenye upepo mkali wa hadi PMH, kitaalamu wanaita hiyo 165, kilomita 270 kwa saa. Anakwambia kinachotarajiwa kupiga kwa nguvu zote siku ya Jumatano usiku leo hii, anakuambia chini ya wiki mbili tu baada ya jimbo hilo kukumbwa na kimbunga cha Helene. Rais Joe Biden wa Marekani amelionya taifa hilo na watu hasa katika upande huo wa Florida siku ya jana Jumanne kuondoka kabisa makwao na kuchukulia suala hilo kwa uzito kabisa mkubwa kama lenye kuhusisha maisha au kifo, wakati jimbo hilo likijitahidi zaidi katika kuhamasisha watu wahame ama wajipange zaidi. Kimbunga hicho kikiwa kimewekwa kitengo cha 5. Anasema kwamba ni kama kimbunga kikubwa. Mkazi mmoja katika jiji la Ghuba aliambia BBC kutoka katika hoteli ambayo amehamia. Anasema kwamba nisingependa kuwa huko, alisema Gareth Melu. Anasema hii itakuwa ni dhoruba isiyo kifani kabisa, haijalishi itakuwa na ukubwa kiasi gani. Kimbunga Milton ambacho kililipuka siku ya Jumatatu kwa kuwa moja ya vimbunga vikali katika bahari ya Atlantic ambayo haijawahi kushuhudia, kinatarajiwa kuingia siku ya Jumatano leo hii au Alhamisi mapema kabisa na kutishia sehemu ya pwani ya magharibi mwa Florida yenye watu wengi ambao bado inakabiliwa na madhara ya kimbunga Helene chini ya wiki mbili tu zilizopita. Meya wa Tampa Jenny Caloxi ameonya watu dhidi ya kuendesha magari wakati wa dhoruba na akiwaomba kukumbuka kabisa athari za kimbunga Helene. Ukiamua kubaki katika moja ya maeneo ambao watu wameombwa kuondoka utakufa, meya katika jiji hilo alisisitiza katika taarifa yake. Tutoke pale Florida moja kwa moja twende basi nchini Russia pale tukaangalia kinachoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, ambapo tunaambiwa kwamba Urusi na Ukraine zimerushiana makombora kuelekea kila upande. Jeshi la Ukraine limesema kwamba limetungua ndege zisizokuwa na rubani 18 kati ya 19 ambazo zimerushwa na Urusi katika mashambulizi ya leo usiku ambayo yamelenga sehemu katikati na magharibi mwa Ukraine. Mfumo wa ulinzi wa Ukraine umeangusha ndege hizo katika mikoa ya Dnipropetrovsk, Mykolaiv, Odessa, Temnes pamoja na Vinnytsia. Russia vile vile imerusha makombora ya masafa marefu kuelekea peninsula ya Crimea. Gavana katika jimbo la Odessa ameandika kupitia katika mtandao wa Instagram kwamba mashambulizi hayo yamedumu kwa saa kadhaa. Ameripoti kwamba shambulizi la ndege zisizokuwa na rubani zimesababisha moto katika ghorofa tatu katika jengo la makazi mjini Chornomorsk, sawa na jengo lenye ofisi pamoja na wilaya ya Odessa. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kwamba imeangusha ndege zisizokuwa na rubani 14 za Ukraine katika mkoa. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kwamba imeangusha ndege zisizokuwa na rubani takriban 14 za Ukraine katika mkoa wa Belgorod uliopo kwenye mpaka wa Russia na Ukraine pamoja na ndege nyingine mbili katika bahari ya Black Sea. Hayo yanaendelea huko nchini Ukraine pamoja na Urusi. Mpenzi mtazamaji, bado wana ile pige ni kupige zinaendelea usiku kucha kuamkia leo hii hapa. Tukaangalia taarifa hii, tunaambiwa kwamba raia wa Afghanistan amekamatwa kwa madai ya njama ya shambulizi siku ya uchaguzi wa Marekani. Wizara ya Sheria ya Marekani imemkamata mtu ambaye anadaiwa kupanga shambulizi siku ya uchaguzi ambao anahusishwa na kundi la Islamic State. Mshukiwa Nasri Ahmadi mwenye umri wa miaka 27 ni raia wa Afghanistan ambaye anaishi katika mji wa Oklahoma, kulingana na waendesha mashtaka. Mkurugenzi wa FBI Christopher Wray amesema katika taarifa siku ya jana Jumanne kwamba mshtakiwa huyo anakuambia akichochewa na ISS ilikuwa ni njama ya kufanya shambulio la kikatili siku ya uchaguzi hapa nchini kwetu. FBI imesema kwamba ilikuwa ikijaribu kuhifadhi silaha. Alikuwa akijaribu kuhifadhi silaha na alikuwa amechukua hatua kuuza mali za familia yake na kuhamisha wanafamilia wake nje ya nchi.
Bwana huyo anashtakiwa kwa kutoa na kutaka kujaribu kutoa na kula njama ya kusaidia au kutoa rasilimali kwa shirika la kigeni la kigaidi na kujaribu kununua bunduki pamoja na risasi za kutumia kufanya uhalifu au kitendo cha kigaidi. FBI pia imesema bwana huyo alifanya kazi na mwenzake ambaye jina lake alikutajwa, jamaa wake au jamaa yake mwenye umri mdogo na pia ni raia wa Afghanistan. Anasema inamtuhumu kwa kutumia propaganda za Islamic State kupitia mtandao kulingana na rekodi za Google zilizopatikana na vyombo vya sheria na kutoa michango kwa shirika la kutoa msaada ambalo linatumika na IS. Anasema tunaendelea kupambana na tishio ambalo linaendelea ambalo IS pamoja na wafuasi wake wanaleta kwa usalama wa taifa letu la Marekani, na tutawatambua na kuwachunguza na kuwafungulia mashtaka watu ambao wanataka kuwatisha watu wa Marekani, alisema mwanasheria mkuu. Pia Bwana Tebris alitafuta bunduki aina ya AK-47 ili kutumia katika shambulio hilo, mamlaka zinadai. Mnamo tarehe 7 Oktoba, yeye pamoja na mwanzilishi mwenza walikutana na watu ambao kwa kweli walifanya kazi kwa siri kwa FBI kununua silaha pamoja na risasi. Baada ya ununuzi huo, jamaa huyo pamoja na mshirika mwenzake walikamatwa. Bwana huyo aliwasili Marekani mnamo Septemba 2021 kwa visa maalum na wahamiaji pamoja na mkewe pamoja na mtoto wake mdogo. Alikuwa anaishi katika mji wa Oklahoma wakati wa kukamatwa kwake. Haijabainika mara moja ikiwa ana wawakilishi wengine wa kisheria ama vipi. Na mpenzi mtazamaji, taarifa hii kutoka kwa huyu mmiliki wa mtandao wa X tunaambiwa kwamba sasa mahakama ya juu kabisa zaidi ya Brazil imesema kuwa inaondoa marufuku ya mtandao wa kijamii wa X ambao zamani ulijulikana kama Twitter. Katika uamuzi wake, Jaji Alexander amesema kwamba aliidhinisha kurudishwa mara moja kwa shughuli za mtandao wa X nchini humo baada ya kulipa faini kubwa ya kuzuia akaunti ambazo zinatuhumiwa kueneza habari potofu. Kulingana na taarifa katika jukwaa hilo, imelipa faini ya jumla ya lils, yani milioni 28 sawa na dola milioni 5 za Kimarekani, milioni 5.1 za Kimarekani ama euro 3.8 milioni, na kukubali kuteua mwakilishi katika eneo hilo kama inavyotakiwa na sheria ya Brazili. Moraes alikuwa amezuia ufikiaji wa jukwaa hilo ambalo linamilikiwa na Elon Musk baada ya kukataa kupiga marufuku wasifu kadhaa ambao umechukuliwa na serikali kueneza habari potofu kuhusu uchaguzi wa urais wa Brazil mwaka wa 2022. Shirika la mawasiliano nchini Brazil Anatel limeagizwa kuhakikisha huduma imeanza tena kwa watumiaji zaidi ya milioni 20 nchini humo ndani ya saa 24. Baada ya miezi kadhaa ya kukaidi maagizo ya mahakama, Musk aliwafuta kazi wafanyakazi wa kampuni hiyo wa Brazil mwishoni mwa Agosti na kufungua ofisi ya X nchini Brazil. Uamuzi wa kufunga ofisi za X nchini Brazil ulikuwa ni mgumu. Musk ambaye pia ni mkuu wa kampuni ya utengenezaji wa magari ya umeme ya Tesla pamoja na kampuni ya roketi ya SpaceX aliandika wakati huo.